Reverend Amon, viongozi wote tukiongozwa na waziri wetu CS Alice na ashirika othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. God is good and all the time. Tuko na wanafunzi wa Githumu High School. Wanafunzi, God is good and all the time. Sasa mnaongea mpaka rais anajua mko hapa, ili angalia maneno yenu na ipange vizuri. Your Excellency, we are happy. Your Excellency, we are happy. Umekuja hapa kutembea kaunti ya Murang'a. Unajua, kama nimeketi hapa nimeona simu ya gavana wa Nakuru County, Governor Susan Kihika. Nilikuwa nafikiria ananiuliza njia ya kuja hapa, lakini gavana ameniuliza, nyinyi viongozi wa Murang'a mnafikiria mtateka nyara rais kila wakati yuko Murang'a? Nikamwambia rais anapenda mapenzi, mahali anaonyeshwa mapenzi ni Murang'a. Ni Murang'a ama si Murang'a? Unajua rais, umeniambia tusiongee siasa, nikakwambia sitaongea siasa, lakini gavana 049 akiwa pale ni ameuliza rais ni fire si fire, rais ni noma si noma. Hata mimi kama mama county nataka kusema rais ni fire na rais ni noma. Welcome so much. We are happy that you have come to join us and this is a very good day. We are happy that umekuja kutembea na sisi kwa mjengo wa kanisa. Unajua wakati tulikuwa pale holding room, one of the engineers alisema wamejenga for 10 years na wanatarajia kujenga for another 10 years. Nikajua huyu hajui baba taifa yuko area. Sasa hiyo miaka 10 itapungua. Nyumba ya baba ina mambo mingi kabisa. Huyu rais ni fire, kila mahali anaenda anatenda mema. Sasa amekuja kwa kanisa ya AIC na ni mshirika wa AIC. So sisi tunajua cathedral ya AIC itaisha. Mabishop mugakiuga ameni, nigetha agakiigua mabishop mukauga ameni. Sasa sisi tunajua cathedral inaisha. Sasa sisi tukikuona hapa baba taifa tunajua cathedral imeisha. Na sasa ukiangalia hii side ni Waziri Alice, ukiangalia hapa ni mimi, ukiangalia hapa ni Sabina, ukiangalia hapa ni Veronica. Hapa utaweza kuepuka, cathedral itaisha. Sisi tunataka kushukuru. Watu wakiuliza kanisa itajengwa na kina nani, sisi tunasema kanisa itajengwa na rai. Kanisa itajengwa na kina nani? Kanisa itajengwa na kina nani? So it's such a privilege that this church, kanisa itajengwa na rais. Iye, e, e, e. Iye, e, e, e. Hey. Kanisa inajengwa na nani? Kanisa inajengwa na nani? What a wonderful day. Kujengewa kanisa na rais si tu jambo la kawaida. So we are happy. Rais, before niongee mengi, leo tumekuja kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kwa ile mambo mingi ametutendea. Asanti sana viongozi wa kanisa for allowing us to come here and for giving us an opportunity to invest in the Lord's vineyard. We don't take it for granted. Your Excellency, 2 weeks ulikuwa hapa, 1 week ago you were here. Ukasema ulikuwa umekuja kutuangalilia barabara kutoka Kangare, Geshagine, Githumu all the way to Gacharage. Na because you are such a wonderful president, ukasema kutoka pale hiyo barabara ingie town, ikuje all the way to Githumu High School na ikuje iangalie mpaka hapa kwa polisi. Hau ne mbere kana ti mbere? Hau ne mbere kana ti mbere? Rais, ulifanya mambo mingi, umetufungulia soko huko Kangare, naona mpaka Chairlady amekuja hapa, mere wa Ashioline twakuona karibu hapa. Na ile mambo yote rais alisema anatenda. Tukushukuru rais, umetuangalilia soko, tuko na soko Ng'araria, tuko na soko Kabati, tuko na miradi mingi unafanya. Mimi sitataja yote, lakini there are some personal things that you have done to our people and will never take them for granted. Kuna wakati watu wa hapa walikuwa na ajali ya barabara, magethie Kikopey, 14 people from this ward Wakaaga kwa barabara. And I'm sure their relatives here. Yuko wapi? Eku. Ako pale, Rais. That gentleman, amesema asimame tena. That gentleman, their 14 family members perished in a road accident. Ulitutuma hapa na First Lady. Go tell the First Lady that we are so grateful. And on top of that, ukatuma Waziri Alice, ukamwongeza milioni 2 akuje ongeze hizo familia juu all the family members perished. Tunataka kusema asanti. Unajua Rais, kuna familia ingine tu ya hapa, 5 members waliaga juu ya road accident. Again hiyo ukatutuma na Mheshimiwa Sabina na tukawapelekea 2 million. What a wonderful president you are. Unajua Rais, kuna siku ulinipigia ukaniambia Wamafosho, nimeona hata wewe umetoka mashinani. Ukaniambia unipange, nikakwambia vile utanipanga unisaidie na bodaboda, nisaidie watu wa hapa. One of the ladies who benefited with the bodaboda ako hapa na ako na mtoto yuko na cerebral palsy. Raisi, what an amazing president. Unajua ndio ule mama. Raisi, huyo mama alikuwa anaomba tu pesa ya kuwa anapeleka mtoto hospitali. Ile pikipiki ulinipea na ulinipea 40 pikipiki, nikampea moja. And I want to say thank you. You know, Your Excellency, in the ingredient ama in the recipe ya kupika hii Kenya, watu wanaangalianga ile mambo kubwa kubwa ya barabara, lakini kuna hii chumvi, mambo kidogo inageuza maisha ya watu. Kuna msichana mwingine wa hapa, there is a lady called Jennifer Wanja wa Geturo. Ako wapi Jennifer Wanja? Rais, I want you to see that girl. Huyo msichana alichomeka akiwa msichana mdogo. She's only 17 years. That lady, even one of her hands were amputated. Wewe ile pikipiki ulinipea, nilikuja nikapea yule msichana. So mimi nikikuja kuomba rais, unaona wale watu tunaguza nyoyo zao. That lady really cried, akaniambia she has never gotten an opportunity to be appreciated by anybody. The other two gentlemen hapa, they are not even mentally stable. Umenipea hizo pikipiki, nimekuja nikawapea. I want to tell you thank you, Your Excellency. Hiyo ni kama chumvi, hata upike mlo ikuwe tamu aje, bila chumvi haina utamu. These are the small things that you do, the small things that harness our relationship. Kwa urafiki wetu na wewe, unanipea vitu, ninaletea watu wa hapa. Hata tukisema asanti juu ya maendeleo, we want to say thank you because you are a very philanthropic president. Wewe kukufikia ni rahisi, na zile vitu kidogo kidogo mi kuja na kuambia, unanichekeleanga, unaniambia Wamafosho ni sawa, hiyo utafanya, na ni kweli huo unafanya. Wamafosho ni wa mabins, ili wa mabins. Your Excellency, you have done a lot for us. Today we want to say thank you. We have a cooler for this ward. Ruchu Dairy Cooperative, unawapea cooler ya 2000 liters. Tuko na cooler ya Gaichanjiru Dairy Cooperative, unawapea. Tuko na vitu mingi umetupea. Waziri ataongea mabarabara tukiongozwa na chairman wa KeRRA. Kwanza huyu chairman wa hapa Kandara constituency. You have given us this great chairman wa KeRRA. Gũkũ Kandara barabara ciraira ta nding'oing'o. Ekĩrĩte barabara nyingĩ mũthuri ũyũ, no ũgĩkĩra ũkaririkanaga kũingĩria Kangarĩ. You are such a wonderful man. Raisi, tuko na msichana hapa anaitwa Stella Nyambura, a very young lady. Where is Stella? Kamekaa nyuma sana. This lady is barely 27 years. Umekapea board uko National Museum. Wewe unaangalia mpaka maneno ya vijana, maneno ya Gen Z, and today we have come to say thank you. Your Excellency, like Ruth in the Bible, wherever you will go, I will go. Your people shall be my people, and your God shall be my God. Mimi nitakufuata. Ukienda hivi, mimi ninakufuata. Na hata sina bahati. Mama yangu yuko hapa. Where is my mother? Wacha mamangu na babangu na my sisters wasimame. Hawa rais waliniambia nyinyi wanasiasa mna mambo mingi. Nyinyi hata wewe hata ujaribu kutoka pande ya rais, sisi tunabaki huko ndani. So mimi hata nikitoka sina kwa kupotelelea. Familia wamenikataa, wamesema nikae hapo ndani, lakini mimi nitaendelea kukaa ndani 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 kabisa. So Your Excellency, sina mengi, but we have very many MCAs who have come to be with us today, led by the Honorable MCA of this This ward. So MCA, kwa heshima, karibuni hapa, rais awaone. MCA wote tafadhali. Na hapa juu uongozi ni wakina mama, mimi mtaniruhusu MCA wa area asalimiane na atujulishe kwa MCA wengine. Karibu hapa Mheshimiwa Naomi.
Thank you, Your Excellency, the President. We have our able CS, the House of Clergy led by our bishops, na watu wote na waumini wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa Naomi Maina, I'm the area MCA representing the very good people of Rocho. Your Excellency, we feel so much honored. Thank you for choosing to worship with us today. We have our MCAs who have come to be together with us. We have Honorable Sharin, just wave. We have Honorable Julian. We have Honorable Bogo. We have Honorable Manucho. We have Honorable Hannah. We have Honorable Diana. We have Honorable Mama Kangata. We have Honorable Royce. We have Honorable Gabriela. We have Honorable Pauline. We have Honorable Priscilla. We have Honorable Mama Mazingira. We have Oscar from Nairobi, tumpigie makofi, yes. And Nixon from Nairobi, tuwapigie makofi. And again we have Honorable Muthithi, Honorable Bonnie from Muthithi. Mungu awabariki sana. Asante.
Asanti sana, asanti sana. Sisi leo tunakimbia kama risasi. Tuko na kiongozi wa kina mama. We have the woman rep for Laikipia County. Na junior tu kiongozi wa nje naona amekuja hapa. Jane, nataka kukukaribisha. Na sasa kabla ukuje hapa, I want you to learn some tips za kupenda rais. Hapa rais tunampenda, so karibu ujiangalilie vile utakuwa unapenda rais anakaa Laikipia.
Bishops wetu wa kanisa, Your Excellency the President Dr. William Samoei Ruto, waziri wetu Alice Wahome, makatibu wa bunge tulio nao, viongozi wote tulio nao na kanisa yote, Bwana asifiwe. Kama uko na mkono nipungie hivi. Mungu ni mwema na kila wakati. Jina langu ni Jane Wangechi Kagiri, Mama County kutoka Laikipia, lakini Your Excellency najua hujui, mimi nilishinda uchaguzi mbili, moja ya Laikipia na moja ya bunge. I am the chairperson of the 47 woman reps, na leo nimefika hapa kushikilia memba wangu anaitwa Mheshimiwa Betty Esawa. Asanteni sana. Your Excellency the President, nitaambia Betty kitu moja tu. Unajua mwanzo wa mapenzi inakuanga Laikipia County. Hii wiki president atakuwa Laikipia County. Nimetumwa na wana Laikipia kuanza kumwonyesha njia ya kuteremka Laikipia. Kwa hivyo mapenzi leo Murang'a mumalizie hapa juu sasa tunamchukua. Sisemi mumalizie, nasema museme ile kitu yote mnataka kufanyiwa juu akiingia Laikipia hatumrudishi hivi, tutabaki na yeye huko, si ndio? Otherwise, Your Excellency the President, nikiketi hapa I'm very glad na ile sermon mzuri tumepewa. And me nikiketi pale nikafikiria Numbers 13. And I found myself thinking of when the 12 spies were sent to spy into Canaan. Joshua na Caleb ndio tu walirudi with a positive report. Your Excellency the President, I want to tell you we are your Joshua, we are your Caleb. Endelea na ile kazi mzuri unafanyia hii nchi. Endelea kututafutia maji, stima, barabara, kila kitu na usichoke. Ile kitu ingine, Your Excellency the President, itakwambia there are very many great men in the Bible you can emulate. Be like Abraham, your faith should remain unshaken. Be like Daniel, hata ukisukumwa usikubali kutingika.
Be like David. Goliath hata akikutisha, mwambie you are coming to him in the name of the Lord na development ya nchi ya Kenya. Your Excellency, be like Solomon. Every time ask God for wisdom on how you are going to lead this country. And finally, be like Joshua, deliver us to Singapore, deliver us to the promised land. Your Excellency, sitazidisha hapo, ni tu kukwambia endelea kushikilia hii nchi yetu, endelea kutufanyia kazi, na zaidi vile tu nimesema, wana Laikipia wamenituma nikuambie usijaribu kuchange diary. Hii wiki ni Laikipia, tunakungoja na tunakukaribisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanti sana, asanti sana. Jane, tukipanda tutakupeleka Kangari Modern Market. Utaona sisi watu wa Murang'a tuko Singapore. Nyinyi mnakuja Singapore, sisi tuko Singapore. Tuko na modern market, tuko na barabara, tuko na milk coolers, huko ni Singapore. Sasa watu wa Laikipia, karibuni Singapore. Veronetiki, tuko na mama kiongozi wetu, nominated senator. Senator tunapenda na tunaheshimu, Senator Veronica Veronetiki, mohore makofi.
Asante sana Betty Sawa, asante. Your Excellency, karibu tena Murang'a. Hapa ni wangapi wanakaribisha Rais Murang'a? Tumpigie makofi. Your Excellency, ulikuwa hapa last week na hatujachoka na wewe. Tulikuambia Murang'a ni nyumbani. Asante sana kwa ile milengo yote umeleta Murang'a, ile maendeleo ulituletea pale Kangare, tunasema asante. Ile maendeleo ulituletea katika soko, katika barabara za Murang'a, katika milk factories, tunasema asante sana. Your Excellency, leo nataka kushukuru kanisa sana wakiongozwa na Bishop na Reverend Amon kwa hii nafasi ambayo wamekupokea hapa Githumu AIC Church. Tunajua AIC ni your mother church, Your Excellency. Na ile mistari imesomwa hapa ya Biblia, Your Excellency, imeongea kuhusu King Solomon. Tuliona King Solomon katika Second Chronicles chapter 7 aliomba na fire ikateremka. Rais ni fire ama si fire? Rais ni fire. Your Excellency, tunaona when the king prays, fire comes down. Tuliona pia, Your Excellency, katika hicho kifungu cha Biblia kwamba, Your Excellency, when the king completed the temple, he was building the temple na alikuwa pia anajenga ikulu. In fact, the Bible says King Solomon alikuwa anajenga ikulu na alikuwa anajenga madhabahu ya Bwana. But alicomplete hiyo temple kwanza. And when he completed the temple, Biblia inasema maombi ilisikizwa na Mungu akateremka katika hiyo temple. Kwa hivyo naamini hivi, Reverend na Bishops, leo sababu mfalme amefika hapa katika Githumu AIC Church, maombi yetu itasikizwa. Naona leo yule ambaye ametembea hapa akitarajia Mungu amtembelee, leo ni ile siku tutatembelewa, because God is here and the king of this nation is also in the house. Give it up for the President of the Republic of Kenya. Your Excellency, this last week tulikuwa tunaenda katika maombolezi ya Mama Consolata Mwaura. Tukakuwa tunaenda pale Kandara. Nilipokuwa Thika Super Highway, karibu sana tungepata ajali baya sana ya barabara. Lakini sababu, Your Excellency, wewe unajenga kanisa, na ilikuwa Senator Veronica Maina lazima afike hii kanisa tujenge, si kuangamizwa na shetani. Hiyo ajali Mungu akatushikilia akatuokoa. Na sababu hiyo ndio siku yangu ya kwanza kufika kwa kanisa, nikasema nitapeana huu ushuhuda nikimshukuru Bwana na nikimtukuza Bwana na nikisema sitakufa kwa ajali ya barabara na Wakenya hawatakufa kwa maajali za barabara. Kwa hivyo tutaomba tukiwa kwa hii temple, Your Excellency, sababu umeumia sana sababu ya ajali za barabara.
Betty, Honorable Betty ameongea juu ya wale watu waliangamia kutoka hii ward kwa barabara wakiwa 14, na Wakenya wengi wameangamia. Lakini sababu leo tumeshikana hapa na Your Excellency umefika na neno limesema ukifika kwa kanisa uingie uombe, tuombe pamoja na kanisa na mfalme wa hiyo nchi, Mungu atasikia hiyo maombi. Hiyo maombi tumeomba kwamba ajali za barabara hazitakusumbua tena, Your Excellency. Tutapeana ushuhuda ya mambo ile umetufanyia. Kwa hivyo tunasema asante Your Excellency, na umetembea kwa kanisa nyingi sana, na wacha tukushukuru kwa kufika kwa kanisa iliyoko kwa kijiji. Your Excellency, Githumu ni kijiji. Githumu si kule jijini Nairobi. Githumu is in the village. Thank you for coming down to the people in Murang'a County to build the church of the Lord. Na tunakuomba Your Excellency, usichoke kujenga makanisa. Tumeona umepigwa sana sababu ya kuenda makanisa, ukijenga kanisa na ukijenga nchi. Usichoke kuenda kanisa. When you complete the temples of the Lord, the Lord will complete your houses and the Lord will complete building the nation of Kenya because of aligning yourself to the church. You are a president, Your Excellency, who was brought to that seat by the church. Kwa hivyo kanisa hatuachilii president, ama tunaachilia president? Si ni mpaka tumshikilie. Rais, umetushikilia hapa Murang'a, umeshikilia kanisa na usichoke kujenga kanisa. Sana sana Your Excellency, unaona Githumu AIC kuna hospitali, kuna shule. Wanafunzi mpo? Mupo? Leo baba yako nyumbani hata lunch atanunua. Hamjui hivyo? Hata lunch atatoa. Your Excellency, hizi kanisa, Your Excellency, hizi kanisa, kanisa kama AIC, kanisa kama ACK, kanisa kama PCEA, kanisa za Kipentekosto zile zimebebana na hospitali na shule, zinaongeza kazi ile serikali inafanya, zinafanyia serikali kazi. Tunaomba uwashike mkono hivi. Hizo mahospitali zote ziko makanisa, Your Excellency, ziweke zile vitu zinahitaji, tuendelee kusaidia wananchi. Na Your Excellency, nakushukuru sana, umetufundisha kitu kimoja. Tukikuandikia message kwa simu ama tukupigie simu, unachukua simu zetu, na ndio unasikia maneno ya wananchi hapa Murang'a. Na ndio sababu Your Excellency umetufundisha kama viongozi kuchukua simu za hawa wananchi ndio ufikiwe na zile mambo wako nazo. Tunasema asante, karibu sana Murang'a, and we celebrate our president. Hebu mpigie makofi, na tunaomba Your Excellency tunapomaliza hii kanisa tuendelee na kazi mzuri. Asante, Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana, asante sana, Senator Veronica. And Your Excellency, to support the leadership of this church.
Na mimi sitaki shida jioni, Your Excellency. Unajua leo nimekuja kanisa niko accompanied. Siku nyingi Mr. Maina hanifuati kwa mambo za kisiasa, lakini leo ako hapa kanisa sababu alisomea Githumu Boys. Hii iko hapa. Hebu mpigia makofi. He's an old boy, asimame, ako hapa. Pia ni mshirika wa Githumu AIC Church. Tukiwa upande huu, huwa anasoma kanisa hapa. Saa ile sina time ya kufika hii kanisa. It is the one church I send him and he accepts to come. And the beauty about his accepting, Your Excellency, kama nimeitishwa mchango, I only give an instruction on how much money I wanted to give and he pays the bill. Isn't he a good man? Mpigie makofi. Asante sana, karibu kanisani. Thank you.
Asante sana, asante sana. Pigieni. Nani Maina, watu wanasema wasimame. Asante sana. Nyua tumia ni damu ona. Your Excellency, to support the leadership of this church and what Governor 049 has said. Mimi wakati nyanya wangu wote wameaga, umekuwa hapa hospitali Githumu na wanalazwa mochari hapa, ama they are preserved here. Wakati wazazi wa Mheshimiwa Sabina Chege walipata ajali ya barabara, high emergency ya mamake na babake waliletwa hapa.
Kabla mzee apelekwe Nairobi na hakukuwa na ambulance. So kwa heshima, to support the leadership of this church, tunakuomba kwa heshima utusaidie na ambulance. Your Excellency, to support the leadership of this church, tumekuomba utusaidie na hiyo maneno ya HDU. Your Excellency, we have a bed capacity of 36. We want to expand to 63. Tunakuomba kwa heshima utusaidie. Na juu wewe ni baba yetu, tunajua hiyo yote unasikia, na wewe ni kusema na kutenda. Your Excellency, when I was a young girl, when I was 23 years and I was looking for a job, there is a young lady then, she was 32, and she graciously gave me an opportunity to serve in her office. The lady is none other but Maito witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ũi, ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Ngai wakwa. Karibu sana Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege.
Asante sana Betty sawa. Sawa. Your Excellency, the President of Republic of Kenya, the House of Clergy, our CS Alice, and the leaders present today. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithiai wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, today I don't have many words to say. Hii wiki umekuja hapa ukatembea kwetu. Betty, apart from mobilizing us, kuna kitu pia alifanya. Ali make sure ametusambazia homa sisi wote. So immediately after you left, Your Excellency, some of us have not been able to leave the house. Tumekuwa na homa kali. But we thank God that you have good health today na tumekuja kushiriki katika nyumba ya Bwana. Mwathani agocwo. Your Excellency, as you've heard, Githumu is a place and a village that we all cherish. Mimi nimezaliwa hapa, Your Excellency. Our home is a few kilometers. You are in Kangare Market, kwetu kunaitwa Kenyona, where we are going to Njiris, hapo ndio nyumbani kwetu. Your Excellency, watoto wengi hapa wale walizaliwa wakati wetu and even after wamezaliwa katika hii AIC Mission Hospital. AIC Githumu Church also ni mojawapo ya kanisa ambazo ni za zamani sana ambazo zilileta Ukristu katika hii region yetu. Na kwa hivyo wengi wetu tumelelewa tukienzi hili kanisa, and it is a chance and an opportunity Mungu ametupatia kuja kushiriki. As we come and welcome you here, Your Excellency, we are also lucky ya kwamba Mungu ametupa nafasi ya kwamba hata sisi tutajenga hili kanisa, because this church has been a very, very firm pillar in the society and in the region. So nataka kuwashukuru kwanza wasimamizi wote wa kanisa la AIC Githumu. Asanteni sana pia kwa upendo ambao nimeona kwa washirika na andũ aitũ arĩa mokire kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri. Mwĩhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ nyendete kuga gũtirĩ mũndũ ndendete kwendwo, nĩguo tũinaga ngoro yakwa nĩrakena, nayo ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, gũtirĩ ũtendete kwendwo. Ĩni orona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ngoro yakwa nĩrakena, nayo ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Your Excellency, utanikubali nizungumze na watu wangu kwa lugha yetu, tondu andũ aitũ ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ ngenu. Ona tũikarĩte harĩa na Betty nĩ ngũmwĩra rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega. Nĩ muonaga wendo ũtarĩ wa gwĩtua, Na wendo wa kuoniania atĩ nĩ mwendete mũtongoria wa bũrũri. Na ndĩmũrie kĩũria kĩmwe tu, ithuĩ ti inyuĩ mwokĩrire tene? Nĩ inyuĩ mwokĩrire biũ tene mũgĩthura William Samoei Ruto, no ũcio ũngĩũka kũmũtigithũkania nake? This gentleman, you allow me, Your Excellency, to address you that way. I have been there before. I was in the media before. I have served slightly with the government of His Excellency Mwai Kibaki, then His Excellency Uhuru Kenyatta, and now yourself. And I want to stand here at home and give a testimony that, dear Kenyans, we will not have one dedicated, one president mwenye ujitolea, huamka mapema, analala usiku, amejenga manyumba, ameangalia maneno ya SHA, ameangalia maneno ya elimu, anaangalia maneno ya kina mama, ameangalia maneno ya wazee, and he genuinely means well for this nation. So as the time comes, kwa sababu wakati utafika tu, miaka tumepewa 5, and for sure 2027 people will come. As people come to woo you, ask them, what have they done? What can they show that they have either done for this Republic of Kenya or they want to do for this country? Kwa sababu watu wa maneno ni wengi. And I want to thank the church today that you have stood where you stood in the beginning. The church stood and prayed for His Excellency William Ruto. Even when some of us were not on his side. Lakini Mungu alikuwa katika side yake na Mungu akasimama na yeye, akashindana na hata the previous government, and God gave him victory. And my challenge to the church today, huyo Mungu ambaye tulisema si uchawi ni maombi, kwani kanisa huyo Mungu alibadilika? Hilo ndilo swali langu ambalo nitauliza siku ya leo. So even as we welcome Your Excellency here in Githumu, we thank you for the gestures. Tunajua kuna wengi Mungu amebariki. Kuna marais wengi Mungu amepatia hata pesa nyingi sana, lakini hatujaona rais ambaye amejitolea kwa kujenga nyumba ya Mungu. Hatujaona rais ambaye amejitolea to touch people's lives. You have seen that lady there mwenye alichomeka. Tumeona mtoto ambaye ako na cerebral palsy. Which president has gone to that level? Hata anaendelea kutafuta ule mtu ako pale chini kabisa. Your Excellency, I might not have anything to give you, and my vote might be only one, but at least I have friends. And when I looked at these young men, Githumu boys, mko? Mko? Na si 2027 hata nyinyi mko? Mko kadi? Mimi nataka kuambia huu muungwana, kwa sababu mnaona leo maneno itakuwa sawa, eh? Mnataka nini, lunch ama mnataka kukuya aje? Mnataka? Mnataka wapange? Mnataka wapange? Basi mnaona hata smile yake tu anakaa kama vile nyinyi mko. Lakini wacha niwaulize jameni, kwa sababu leo anawapanga, lakini 2027 pia nyinyi mtampanga na mtaongeleza wazazi wetu. Are we going to talk to our parents? Tuambie, move the guy who means well for this country. It's only one, William Samoei Ruto. So Your Excellency, labda some of us wengine tumekuzoea, wengine uliwasaidia wakafanya siasa, wengine mpaka ukawapatia pesa ya campaign, lakini wamekuacha. But I want to tell you, there is God in heaven. Continue doing well na Mungu atakulipa. Your Excellency, nikimalizia, as Betty has said, when my mom, they had an accident where you launched the road hapo juu kidogo ndio walipata accident with my father. And my mom passed on vile alifika hapa, and the person who assisted us, hata mwenye kunipigia simu alikuwa ni huyu Pastor Emon. I'm always grateful, Pastor, na kanisa na AIC Mission Hospital walijaribu, lakini we lost our mother. But our father was able to be taken to further treatment, and even today he sent his alarms. He's almost turning 90, Your Excellency. Mungu amekuwa na yeye. So Your Excellency, what Betty has mentioned about the ambulance, tukianzia tu ambulance na hiyo HDU, And this hospital also caters for a lot of watu wengi, maternity wanakujanga pia hapa. Watu wengi kama ni admissions wanakuwa hapa. If you're able to do something, at least get an ambulance for them, HDU, na tuwaexpandie hii hospitali. Itaendelea sio kusaidia watu wa kanisa peke yake, but the entire community. So I thank you, Your Excellency. Mungu akujalie mema, akuongezee miaka na pia akuongezee hata pesa, kwa sababu unaona kila pahali unaenda kuna projects ambazo watu wanataka tuendelee. We thank you for what you are doing for this county. We'll continue holding your hand and believe, we believe, Your Excellency, kuna Mungu mbinguni ambaye husikia maombi. And there is God in heaven ambaye 2027 wewe kwa kweli utakuwa wewe ni two term. Rais William Ruto ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Your Excellency, na kwa hiyo maombi ya uongezewe pesa, hata mimi nataka kuungana na Mheshimiwa Sabina uongezewe pesa. Umesikia Governor 049 amesema vijana wa bodaboda wametumana ni wafanyie ka empowerment, na sasa juu maombi imeanza kujibiwa, nimeona kwa imani Mungu atakupea 1 million ambayo utanishikilia nayo nikuje nishikilie vijana wa bodaboda hapa, na tunashukuru Mungu kwa kujibu maombi ya kukuongeza pesa. Unajua, Your Excellency, when the disciples walikuwa wanafuata Yesu wakienda mahali panaitwa Emmaus, when they were on their way hawakuwa wanajua wamefuata nani, lakini wakati walifika akavunja mkate wakakula, walifunguka macho na wakaona kweli huyu ni Yesu. Tuko na kiongozi mmoja amefunguka macho, anasema ni kweli manyumba inajengwa, ni kweli masoko inajengwa, ni kweli walimu wanapata kazi. Na huyo kiongozi ni none other, Mheshimiwa Gathoni wa Muchomba. Karibu sana. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho torĩa aheire arutwo marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. Alionja mkate akaona sasa ile njia anaelekea, tazama sasa. Gathoni anasema rais ni tutam. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, my sister, Excellency the President of the Republic of Kenya, waheshimiwa wenzangu ambao wako hapa, wanafunzi wa Githumu na wazazi na Wakristiano, and the clergy. Good afternoon. My sister, I am thankful that you have given me an opportunity to speak. Hata kama nimekuja kama nimechelewa, Excellency, I ask for forgiveness for being late. I had an activity in my constituency, and because Betty is my friend, she asked me to make sure that I come and support the Murang'a team. It is true, Betty. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wanasema Rais William Ruto hakuna kazi anafanya. Na nimetangaza Kenya yote nikasema hakuna kazi mimi naona imefanywa. Lakini nimefika pahali nikaona ni ulimo. Kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa. Pahali unaishi nyumba za affordable zinajengwa. Pahali unaishi barabara za Mau Mau zinamalizwa. Na mimi nikasema if you can't fight them, if you can't fight them, Excellency, I keep asking for forgiveness from you. Kwa sababu kama kuna mtu amekushangilia na vita kali ni mimi. But I'm very grateful, Your Excellency, because you are one that leader who listens. Na wakati nilikutangaza nikasema kahawa yetu imeanguka, factory zetu zimefungwa, mabati ya factory imeenda, ulinisikiza. And I am here to confirm as a leader, I'm not following you because of narratives. I am following you because of what you have been able to do Especially for my coffee farmers and coffee farmers of Kenya, I am forever grateful. Rais, pahali mimi nimechaguliwa kunaitwa Githunguri. Na Githunguri tulikuwa na over 17 coffee factories ambazo zilikuwa zimefungwa. Wakulima wakaanza kukata miti ya kahawa. As I stand here today, Your Excellency, those 17 coffee factories are fully operational na wakulima wameanza kulipwa over 120 shillings per kilo of coffee. Jameni, hata kama wewe uko na roho chafu, huwezi kuona hiyo ni kazi mzuri, useme kazi ni mzuri. Hiyo pesa, Your Excellency, wakulima wangu wanalipwa 123 shillings, wengine 117, wengine 135. Hata huko Kirinyaga kuna wange wamelipwa 155. Excellency, hiyo pesa haijaingia kwa mfuko ya Wamuchomba. Hiyo pesa imeingia kwa wakulima ambao walikuchagua asubuhi na mapema, and on their behalf, because they don't have a voice to tell you thank you. As a farmer who delivers our coffee in Gathiroine Coffee Factory, Your Excellency, I am here to announce without any shame that you have done it for us, and we are grateful that you have done it for us. Rais, hizo factories zilikuwa zimeibiwa mashini za kupump maji. Ulituma waziri wako wa cooperative akakuja kwa cooperative zetu. Ametuwekea eco pulpers, ametuwekea solar dryers, na recently, Your Excellency, wacha nikupatie smile. Kwa sababu zile madeni zilikuwa zimetukalia sana za coffee factory, uliamrisha bunge la taifa tuweke 2 billion shillings tuanze kulipa madeni. Your Excellency, I stand here. Ile cooperative mimi napelekanga kahawa kule kwetu Githunguri inaitwa Komothai Coffee Factory. Tulikuwa na deni ya 57 million na umetuletea 29 million waiver ya madeni ya kahawa. Kwaria ma andũ aitũ a Murang'a, ona mũndũ angĩkorwo nĩ mũcong'i atĩa, ona angĩkorwo nĩ mũhĩnju atĩa, tũtingĩaga kuga ũndũ wake mwega atwĩkĩire. Mũthuri ũyũ nĩ arumĩtwo mũno, nĩ acambĩtio mũno, nĩguo kana tiguo? No gĩko kĩega nĩ gĩko kega. Excellency, I pray that the clergy here will have an opportunity to thank you and to thank God for you, for what you have done for us. Andũ a Murang'a nĩ ndakena, ndoka ngĩonaga barabara cia Mau Mau, ndona ona inyuĩ no mũrakĩrwo bara ta ũrĩa tũrakĩrwo, ndona thoko no mũrakĩrwo ũrĩa tũrakĩrwo. Rĩu niĩ ngũikara haha he William Ruto, ngũikara ngĩmũnyitagĩrĩra na ngĩmũhoyagĩra, na hoe Ngai atĩ 2027 hatutanunua matusi na madharau na vita, tutanunua kazi, na hiyo kazi ndio tutawekelea kwa meza ili tukupatie ile ambayo umeturudishia, ambayo ni dignity na shukurani. Mimi kule Githunguri ni kampeni mkubwa sana, ninasema William Ruto na Kithure Kindiki lazima waendelee na kazi after 2027. Kwa hivyo nasema William Ruto ni two term, Kithure Kindiki ni two term, na Gathoni Wamuchomba ni three term.
Asante sana, mpigieni makofi. Thank you muno Gathoni Wamuchomba. You know, Your Excellency, and allow me to acknowledge the Regional Commissioner ako hapa, tunakushukuru sana, na the Regional Police Commander, ninaona wote, asanteni sana kwa kuja hapa. Your Excellency, the last time you came here, you landed at Geshagine, you supported Geshagine Secondary and Geshagine Primary. Today, we are sure that you are going to support Geshagine, Githumu Boys. Lakini ombi ya mwisho, we have Githumu Mixed. It's a day school hapa. Tunakuomba Your Excellency na Wahu Primary. Hata wao ukiwatafutia kitu kidogo, kitu kidogo, tutashukuru. Kindly support for us those two schools. They surround the community ama the school within the surrounding. Your Excellency, mimi ninamaliza na wimbo. Ninataka usikize huo wimbo, usisikize sauti, usikize maneno. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. From my life first cry to my final breath, Jesus commands my destiny. Mimi nitategemea Mungu na mimi sitaabudu watu ili nielekee mahali ninataka kuelekea kisiasa. Mimi nitaabudu Mungu peke yake. Kwa heshima, I know we have Helen Kegia. Helen, simama tafadhali. Mimi mafuta yangu sitaweza kuintroduce Engineer Mwaura, lakini kwa heshima, rais akatufanya heshima, tukachagua hapa mbunge, lakini rais akamfanya waziri. We have the Iron Lady, the Super CS, Waziri Alice Wahome. Mpigieni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Daktari William Ruto, our clergy led by the Bishop, AIC hapa nyumbani, viongozi wote, na sitaki niingie kwa wataja, wajumbe wote, viongozi wa serikali, wafanyikazi wa serikali, including our county assembly members led by Naomi. Nachukua nafasi hii kukaribisha His Excellency the President hapa Githumu AIC Kandara. Wapi makofi ya kukaribisha rais? Yes. Kwa hii kikao, Your Excellency, nimekuwa hapa, lakini kabla sijaongea, wacha tu ndio nisisahau nionyeshane wafanyikazi wetu wa serikali. Your Excellency, me being one of them, wale umepatia kazi. Tuanze na wa PS Elijah Mwangi hapo, PS wa sports. Wapi our spokesperson, let us all stand actually because I cannot introduce PS Salome Beacco, wengine wafanyikazi wa serikali, all of you. Tuko na Gikuru Simon, hata wewe ni mfanyikazi wa serikali kule State House. Huyo ni kijana wetu ako hapo State House anasaidia rais hapo. Ni wengi, tuko na chairman hapa led by none other than Tony Mwaura, Engineer Mwaura, makofi kwake. Huyo ndiye anasaidia rais huko Kera akiwa chairperson ama chairman wa hiyo. Tuko na viongozi wengi. Your Excellency, you are the guest in this church. We have taken a lot of time and I am sure we need to finish. But let me, Your Excellency, from the queue that has been left by Betty, ask the women leaders in this county of Murang'a to stand here. Kina Sabina, kujeni hapa. Maito, unajua saa ingine na shidangwa tunaita Betty Maito aje sasa. Huyu ni our woman. Hey, huyo. Your Excellency, you have seen you have Wamuchomba. Wamuchomba, join that team. You have seen we have Jane Kagiri. Join this team. Beacco, Nanis, join this team. Ni wengi. Okay. Okay, just okay, thank you. Thank you. Makofi kwao, makofi kwao ndio waketi. Just sit. Your Excellency, I just wanted you to just see these women leaders are here. Of course, we have Akina Mwaura, we have Akina Elijah, but this team, three quarter of this team is in Murang'a. Hiyo ingine iko Kiambu, ingine iko Kirinyaga ikiongozwa na kina Anne Waiguru. Huko akina Mukami wako huko, Kagiri wako Laikipia, kina Susan wako Nakuru. You are well covered. And I know even your male brigade is busy working. Akina Engineer Mwaura hawa, they are very big supporters of our work. Just sit down, ladies. Hiyo picha ichome, si ndio? Your Excellency, I've come here with really a lot of humility, and I was a bit shy to get to you to remind you that you are coming and you had given this date for 3rd of May to come back to Murang'a. Na ninaona akina Jane Kagiri wametunotice. Hapo mbele walikuwa wanasema Murang'a iko na shida. Shida kama iko ni sisi tutatatua. Your Excellency, I want to really thank you for making time to come back. And I know you had also given us 4th of May for other project work, but we also agreed that we need to complete some of the things that we are doing. And the plate you came with on 24th and 25th, Your Excellency, from roads to housing, to markets, to sports, to many projects, including return of Mau Mau projects. We cannot tell you how we feel. There was a lot of delay. Your Excellency, this has now been sorted. The Mau Mau was one of the key projects, Your Excellency, that you started in the previous administration. It went slow, but we are happy that we know, I sitting in the cabinet can assure people that you have ensured there is sufficient budget for our Mau Mau roads, not just in hapa Kandara. I don't have Mau Mau. I think kuna pahali tuta revise, lakini kule Kigumo iko, Kangema iko, huko Mathioya iko, na huko Gatanga iko, as you go towards Kinangop. Your Excellency, your government, our government is working. Your contract with the people of Kenya has not changed. Your contract with the people of Kenya was to ensure that your leadership is transformative. In that regard, Your Excellency, tumeboresha kazi ya afya through the SHA. Your Excellency, you have come up with new local solutions to fund infrastructure, including having an infrastructure law that will help the country to raise money locally. Wapi makofi ya rais? Ndio hii shida ya barabara, kila pahali unaenda unaambiwa hii barabara hii na hii na hii, alafu watu wengine wanakuja kusema you cannot look for local solutions, including securitization, kutafuta pesa within the government ya kufanya kazi. Wengine pengine watagojea wale wako nje ya Kenya wakuje wajenge. Your Excellency, the work we are doing in affordable housing, which with humility you have given me the leadership of that ministry, is through local solution. And when I go outside the country, Your Excellency, I become a celebrant because people want to know how we are funding through the affordable housing law. And it's not in many countries, it's a new thing, and other countries in Africa are actually copying our footsteps. You know, they are leading, we are leading, Your Excellency. Our president is housing, affordable housing for all is a lead champion in the globe. When, Your Excellency, you said you will fix education. Naona hapa tuko na Githumu Boys, tunajuana na wao sawa sawa, and their principal is such a hard worker. Wapi huyo principal wa Githumu? Pigieni huyu principal makofi. Yeah. You see, kama ni mbaya tungemtoa leo kwa sababu wanafunzi ndio wangeonyesha ni mbaya. But he has maintained high discipline and performance. Na ndipo, Your Excellency, we want to thank the government because walimu umeongeza to the extent of 120,000 teachers. Wale wanateta juu ya nyumba, Your Excellency, nataka nirudie, sisi haturudi nyumba, hatuangalii nyuma. Kama wizara, we have now closed over 300,000 units, housing units that we have put together. Isitoshe, because one of the other objectives in affordable housing is to create jobs.
That we have over 630,000 youth working in our markets and our affordable housing. Vijana wako kazi, mama mboga wako kazi. Soko 500 is our target. 1 to 500 markets. Murang'a has its own share. Mchungaji, ni vizuri pia nyinyi mnachangia kuongea hii maneno because in Murang'a so far we have 25 markets through the affordable housing work. Soko 25. Hey, nĩtũrutĩte wĩra kana tũtiraruta? Rais ya wĩra kana ndarĩ wĩra? Yes, na ukaongeza wakati tumeingia Gatura on 26, 25th, ukaongeza soko hapo Gatura, na ninafikiri hapa Mathioya ulisema niongeze soko ingine. Sasa ukiona simefika 27, Your Excellency, nisiletewe shida nisemekane ni nyumbani, but the work we are doing in Murang'a is duplicated in our 47 counties. Nyumba, soko, barabara, hospitali. In fact, Your Excellency, hapa Kandara pia umetusupport na pesa kutoka affordable housing, na pale Gatanga inaitwa Matiba, Kenneth Matiba Hospital, our hospital has benefited from 200,000, 200 million Kenya shillings. Na nilisikia kama ulisema kuna pahali unataka tuongeze one other floor, pengine hiyo, Your Excellency, utasema hawa watu wa Kandara, this is the Locho ward. The constituency has 6 wards. This is the last ward because Kandara starts at the highway. Na hii ward sana sana watu husahau kwa sababu iko mwisho. Tunapita huko barabara, Your Excellency, tunapata hipo, tunakata kando. Leo hawa watu kupata rais kuketi na wao Rocho Ward, wamesikia pia ni part of this country, na furaha ndio unaona iko nyingi zaidi. I don't think when we discussed with this team ya church to 2020, I think 2019, wakaniambia they want me to look for the president. We ulikuwa naibu wa rais wakati huo, tulikuwa tumeanza urafiki ya kazi. Nikawaambia nitamtafuta. Walikuwa wanataka rais. Nikawaambia nitawatafuta, nitamtafuta na nimekubali. Nimekuwa nikitafuta rais tangu 2019. Rais sasa amefika hapa AIC kwa hii kazi. Thank you very much, Your Excellency. Na kwa vile umefanya kazi nyingi kila pahali, Your Excellency, tumeona haya kidogo kwa sababu tumeitisha ile yote. You know, Betty has gone overboard. But you know, Your Excellency, when will we have you back here? So I think she's allowed with Sabina. Na this shows the relationship, kwa sababu kuna watu wanafikiri sisi tumeondoka. Your Excellency, hawa watu, they cannot exchange rhetoric, politics, raw politics, maneno mingi ya matusi with barabara. Na uko nazo utuletea hapa Kandara na ukatangaza Kangema kuna barabara. Mheshimiwa wa Maua Maragwa ambaye ameniambia nimpeanie apologies, Your Excellency, she has a family meeting outside the county, but you will soon be coming to Maragwa. You will be coming back to Kangema. You will be coming back to Gatanga kwa sababu tumepeana barabara mbili huko ya Kirwara na Kagio, hiyo rais atarudi. So Your Excellency, mimi sitaki niongee maneno ya siasa, but I know the government iko na mwenyewe. Na rais huyu hatuachilii. Ati mnaona, ati mkiniangalia hapo mnaona hey, Alice ni CS mambo nini? One, hakuna ukora.